God, hallelujah. Wapendwa popote mliwepo, tunaongeza kumtukuza Mungu kwa siku ya baraka ametukirimia mara ya tena. Kwa kweli Mungu wetu anastahili heshima, anastahili kupewa utukufu milele. Yeye ni Mungu mwingi wa upendo, rehema na neema. Anatujali siku hadi siku. Wako wengi siku ya leo wamelala kwenye tumbo ya ardhi, bali sisi bado tuko hai. Ni nini tusipompa Mungu wetu? Ni kipi tunaweza kumpa hakutupa? Leo tunaweza kumpa tu shukrani zake, tukamuinua tukisema, Baba yetu asante kwa kutujali, kutupigania, kutulinda, kututetea. Shukrani ziwe zako. Bila ukawia, ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Tuko hapa tukiendelea. Kabla ya kufanya jambo lolote, tunamuinua Mungu wetu, tunamtukuza. Kabla hatujaenda kazini, kwenye biashara zetu, tunajua kuna maroho yanatufuatilia njiani, tunajua kuna maroho yanatumonita, lakini Mungu wetu anatujali. Ndio maana mbele ya yote tunamuinua yeye, tunamtukuza yeye, Mungu anayeweza. Bila kawia, acha tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 sura yake ya 3 mpaka ile ya 5. Wala hapakuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Haleluya! Ukitazama hii historia inafanana na ile ya Daniel. Daniel alikiona hicho kitabu akaambia kifunge mihuri. Daniel akaumia, akawa na huzuni, akataka kujua mambo yako kwenye hicho kitabu. Daniel akaambiwa, nenda zako, haya ni mambo, ni siri zilizofichwa za wakati wa mwisho. Basi Yohana naye akakiona hiki kitabu kikiwa na mihuri, akaona malaika mwenye nguvu akisema, nani anaweza kufungua hiki kitabu? Ikaonekana hakuna mtu mbinguni, duniani, hata kuzimu anayeweza kukifungua. Yohana pia akawa na huzuni. Sasa hiki kitabu ambacho kilichukua manabii, mitume, wakawa na huzuni wakitaka kujua kuna nini. Biblia inasema wakati alikuwa amejaa huzuni anataka kulia, mmoja katika wazee, tukisema wazee ni wale wanaozunguka kiti cha enzi cha Bwana. Ina maana ni wale ambao wabeba siri kubwa za Mungu. Akamwambia, usilie, kwa kuwa shina la Daudi, my God, kwa kuwa shina la Daudi, simba la kabila la Yuda, ameshinda akifungua hicho kitabu. Sasa hapo tunapita tunapata kuelewa ni kitabu kipi. Yesu ameshinda nini? Ameshinda kifo na mauti. Aliposhinda kifo na mauti, ametupa nini? Ametupa agano jipya. Hicho kitabu kilikuwa ni agano jipya. Agano jipya halingeonekana pasipo kufa kwa Yesu. Kwa kuwa agano kwa Kiingereza inaitwa testament. Yeah. Kwa Kifaransa ni testament. Yeah. Testament. Testament. Yeah. Testament. Kwa hiyo haiwezekani a testament itiliwe kwenye utendaji kama mwenye nayo hajafariki.
Akifariki tayari warisi wanapokea testament, wanaipokea. Sasa ina maana kilichofungua muhuri ni kifo cha Yesu, ndo kimetupa kibali cha kuingia kwenye Agano Jipya. Mpendwa, ukisoma kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wa 11 ukishuka, inasema kumbukeni nyinyi mataifa hapo zamani mlikuwa duniani hamna Mungu, hamna tumaini kwa mambo yajayo, hamna tegemeo katika agano la Mungu. Mlikuwa duniani mkiwa tofauti na taifa la Israel. My God. Lakini Yesu ndiye amani yetu, aliyevunja ule ukabila, aliyeondoa ule ukabila uliokuwa unatutenga, akatufanya kitu kimoja, mwili wake alipogeuza bure. Haleluya. Sikia, katika Agano Jipya mimi na wewe ambao sio wa Israel, sio Wayahudi, tulikuwa hatustahili kupewa agano za Mungu. Tulikuwa hatustahili, tulikuwa hatuna tegemeo katika agano. Tulikuwepo hatukubaliwi hata wahubiri kuhubiri. Tulikuwepo Mungu sio Mungu wetu, sio baba yetu. Lakini ngo Yesu ndiye amani yetu. Katika hicho kitabu aliyovunja mihuri, kilitupa agano jipya, kikatupa uzima wa milele, kikatupa kukubaliwa sie tuliye mbali, tukasogezwa karibu na Mungu. Leo Mungu anaitwa baba yetu. Mpendwa, popote uliwepo, ni neema kubwa sana kumjua Yesu na kumpokea. Kumjua Mungu ni kimoja, watu wengi wanamjua na wanajua yupo, lakini kumpa maisha yako ni kitu cha muhimu sana. Kwa kuwa sikia, zilikuwepo siri tangu mwanzo. Akina Daniel walitaka kujua, walilia hawakuziona. Yohana walilia mpaka wakafunuliwa siri kama simba la kabila la Yuda. Oh, shina la Daudi ameshinda, afungue hicho kitabu. Kwa hiyo alitupa neema ya kuingia katika agano jipya, tupa neema ya kupokea uzima wa milele. Alitupa neema ya kuishi duniani bila Mungu. Alitupa neema ya kusogelea mahali patakatifu. Mpendwa uliwepo, unao sababu ya kumshukuru Mungu. Biblia inasema tulikuwepo hatuna Mungu, hatuna tumaini, hatuna tegemeo kwa mambo yajayo, kwa agano la Mungu, lakini Yesu ndiye amani yetu. Haleluya! Unao sababu ya kumshukuru kwa wokovu aliyokupa. Una sababu ya kumshukuru kwa wokovu aliyekukirimia. Kama unanisikia na hujampokea Yesu, ndugu yangu, wewe ni mauti inayotembea. Kwa kuwa Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa tulipewa karama ya uzima, tumepewa karama ya uzima, ndio tunatembea nayo. Basi mpendwa wangu, popote uliwepo, simama kwa miguu yako, anza mshukuru Mungu, mwambie asante Bwana kwa kukifungua hicho kitabu kilionipa ahadi, kilionisogeza karibu na Mungu. Haleluya. Karoze payanda rushe kerebasia. Mwambie Mungu asante kwa wokovu aliokupa wako waliokufa katika agano la kale bila kupata neema ya agano jipya. Ndugu yangu, anza kuomba, anza kuomba popote uliwepo. Omba, omba kwa moto, omba kwa uweza, omba kwa nguvu. Rashakata ziparabaya. Omba, omba, omba. Ni neema ya kipekee. Omba kwa jina la Yesu. Oh my God. Omba, pray.